Baraza la magavana limekutana na maafisa wakuu serikalini pamoja na viongozi wa tume kadhaa kwenye kaunti ya Mombasa kujadili masuala ya sheria kwenye kaunti. Wanaongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo na gavana wa Kirinyaga Bi Anne Mumbi, na baadhi ya wanaohudhuria ni maspika wa mabunge yote mawili, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, jaji mkuu, kaimu mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC na wengineo. Kevin Mutai yuko kaunti ya Mombasa na sasa tunaungana naye tusikie ni yapi yamejadiliwa kufikia sasa. Kevin, karibu sana kwenye NTV Adhuhuri. Hebu tufahamishe nia kuu ya mkutano huu ni ipi?
Naam, shukran sana. Ni kwa hakika umesema ni kwamba kongamano hili limeanza rasmi hii leo na litakamilika hapo kesho. Ni kongamano la siku mbili pekee na limewaleta pamoja wakuu katika idara ya masuala ya kisheria. Kweni Mutula Kilonzo pale ndani pia nimemwona spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, nimemwona naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na vile vile mwakilishi kutoka ofisi su sheria, na wote wako hapa Mombasa kufanya tu mtagusano na kuweza kubadilishana mawazo kuhusu masuala kadhaa ya kisheria. Lakini kwa upande wangu kwa kina, ni mambo yepi ambayo mwazingatia hasa na mkutano huu una manufaa gani kwa mwananchi?
Asante. Katika kamati letu ambalo mimi ndio chairman, na si masuala ya kisheria peke yake. Tuna pia kitu kinakiita na kimambo intergovernmental relations, yani uhusiano mwema baadhi ya state departments ambazo zinafanya kazi kuhusiana na sheria, EACC, Judiciary, Parliament, yani National Assembly na Senate, wako hapa wote ili tuzungumzie masuala ambayo yanatukumba kama Council of Governors. Tumezungumzia mambo mengi, tumeanzia maneno kuhusu vile DPP ambaye pia amehusishwa katika mkutano huu. Kuna wale ambao wanaitwa state prosecutors ambao kazi yao ni kufanya kesi ambazo zinahusiana na wale ambao kuna utovu wa nidhamu katika counties. Na tunaulizana ni kwa nini DPP aliwatoa wale ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo vitu ambavyo vinafanyika katika county sasa watu hawawezi kupelekwa kotini kwa sababu state councils ambao yeye amedelegate kufanya hiyo kazi hawako. Hilo ni jambo ambalo tunazungumzia. Kwa judiciary tunauliza wale ambao wana utovu wa nidhamu ama utepetevu katika counties wakishapelekwa kotini, zile fine ambazo zinalipwa ambazo ni ukosefu wa nidhamu kwa county zinaingia katika hazina inaitwa consolidated fund. Jambo hilo pia linatusumbua sisi kama counties kwa sababu tumehesabu kwamba katika on source revenue yetu pesa hizo zinafaa kuwa zinamachiwa counties. Hiyo pia tunazungumzia. Wale wa EACC maswali mengi yameibuka. Ni kwa nini kwa mfano wakitaka stakabadhi za county, wakiingia kwa county mbele hawapatii counties notice. Pili, wakiingia kwa counties wanataka zile stakabadhi original documents, wanazichukua original, na projects ambazo zinafanya ambazo wao wanazichunguza zinaweza chukua hata miaka miwili, ilhali bajeti zimefanywa, pesa zimetengwa kando na mipango ya maendeleo inasimamishwa. Inasimamishwa kwa sababu uchunguzi wao unachukua muda mrefu. Kama ni kwa sababu koti jaji mkuu amesema kwamba kuna eneo nyingi ambazo county zimetenga vipande vya shamba ambavyo vinaweza kujenga koti, lakini kesi ambazo zinahusu vipande hivyo ambayo ni mali ya umma imekuwa muda mrefu kusikizwa, kutatuliwa, na kwa hivyo wananchi hawajapata huduma. Mimi nimeuliza katika sehemu mbalimbali, court zile ndogo ndogo ambazo ziko kule kule katika counties, kuna kesi ambazo kama kesi za kuhusu succession, kuhusu watu wajane, zinachukua muda mrefu, ilhali tunafaa kuwa tunasaidia watu kama kuna mipango ya maendeleo wanataka kutupatia. Tunataka kununua for example, kwa mfano shamba ambayo tunataka kujenga zahanati, na kesi ambazo zinahusu hao watu zinachukua muda mrefu.
Na pia kuna pale usimamizi wa mabunge yote mawili, kitaifa na ile ya seneti. Je, pengine hawa ni watu ambao wanahusika na masuala ya sheria, pengine kama magavana mnahisi kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo pengine mngependa ziweze kuratibishwa ama kuweza kufanyiwa marekebisho ili kuweza kufaa zaidi?
Katika kongamano ambalo lilikuwa Naivasha 9th Summit, mimi nilipatiana hotuba kwa summit na tulipatiana sheria takriban karibu 20 ama 25 sasa hivi ambazo zina vipengele ambazo zinarudisha ugatuzi nyuma, tunaziita clawback.
Na tulikuwa tunamtarajia kwamba Attorney General atakuwa hapa kwa sababu katika yale mapendekezo na resolutions ambazo tulizitoa na Naivasha alipatiwa order kutoka kwa summit na ilizungumziwa na Mheshimiwa Rais watengeneze kitu kinaitwa Omnibus Bill ambayo itaangalia vipengele ambazo sisi tuliwasilisha ambazo kidogo tu kahawa, majani chai, sukari, kipengele kimoja tu kimewekwa hapo kutengeneza kamati ambayo inafanya kazi ambayo inafaa kufanyika na counties. Na tulikuwa tumekubaliana kwamba Omnibus Bill hii inafaa kuwa ipelekwe bunge haraka iwezekanavyo.
Kwa hivyo imefikia wapi kwa sasa?
Hatujapata report. Na katika hotuba ambayo imetolewa na Amason Kingi ambaye ndiyo speaker wa bunge la Seneti, tumetaka kujua ni kama jambo hili limewasilishwa katika bunge la Seneti, kwa sababu tunataka mambo haya yafanyike haraka kwa sababu yanasimamisha utendakazi.
Na pengine mwisho kabisa ukizungumzia swala la utendakazi, je, pengine fedha ama usambazaji wa fedha katika kaunti hali iko vipi, ikizingatiwa kwamba kuna pia Wakenya ambao wanahitaji maendeleo kadha?
Jambo hili linatusumbua na ni vizuri umeliwasilisha leo kwa sababu katika magazeti zao za mwezi wa 11 last year hawajapata fedha hizo. Na kwa hivyo counties nyingi haziwezi kufanya mipango ya maendeleo kwa sababu badala ya kufanya mipango ya maendeleo na pesa ambazo wanazipata wamekuwa wakilipa mishahara. Na tumewauliza speaker wa Senate na speaker wa National Assembly. Sisi tunashangaa ni kwa nini hawazungumzii jambo hili. Hawazungumzii jambo la kwamba county haziwezi kufanya mipango ya maendeleo bila kupata hela. Hata wale ambao wameambiwa, wamepangiliwa kwamba watapata hela mwezi wa 11, pesa hizo hazijapata. Na jambo la kushangaza ni kwamba msimamizi ama waziri ambaye anasimamia fedha ametengeza sheria yake ambayo sisi hatuijui, ya kwamba kila mwezi yeye anachagua ni counties gani atazipatia pesa.
Kwa nini hivyo?
Kwa sababu sheria inasema kwamba kila mwezi kaunti zinafaa kupata pesa kulingana na ile schedule ambayo imepitishwa katika bunge la Seneti. Si akae kwa ofisi yake achague ni nani apatie fedha. Kwa hivyo kaunti zinaumia sana, na magazeti wanatoa report za upotevu kwamba counties wanatumia pesa vibaya, ilhali hakuna pesa za kutumia za maendeleo.
Sawa sawa, asante. Ndiye Gavana Mutula Kilonzo kutoka kule Makueni akitupa tu mukhtasari ya baadhi ya masuala ambayo wanaendelea kuipa uzito katika mkutano huu ambao umeanza rasmi leo na kuleta pamoja maafisa kutoka idara tofauti za serikali. Kwa hivyo mtazamaji, tutazidi kukaa hapa baada naarifiwa kwamba dakika 10 hivi wataweza kumaliza mkutano wao na pia watafika hapa nje kuweza kutupa habari kamili ni yepi ambayo wameweza kuipa kipaumbele pale ndani, na tukufahamisha zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye saa 1 na saa 3. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji, na kuregesha kwa Kenek studioni.